Hii leo Disemba 2, 2025, Dr. Samia Suluhu Hassan ameongea na wazee wa Dar es Salaam leo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni pamoja na maandamano yaliyofanyika Oktoba 29. Sasa kabla sija kuambia na kupa update nyingi zaidi ili uweze kufahamu, nikwambie kwamba kama hauja subscribe channel hii basi fanya subscribe, na ni tumaini langu uko salama kabisa na mzima wa afya njema. Lakini kama utakuwa una tatizo au changamoto yoyote, basi Mungu ni mweza wa yote. Wewe endelea kutawakali kwa Mwenyezi Mungu, atakufanyia wepesi. Basi bila kupoteza wakati, niendelee kwa kusema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameongea na wazee leo na kusema mengi ikiwemo maandamano yaliyofanyika. Dr. Samia Suluhu amesema kuwa maandamano yaliyofanyika yaliratibiwa, yani kuna watu waliratibu maandamano hayo, yani hayo maandamano sio ya Watanzania, hulka ya Watanzania haiko hivyo, bali ule ni mradi wa watu kutoka nje ya Tanzania wakishindikiza kuweza kufanya vitu vingi ambavyo tofauti na wengine. Kwa hiyo pale alipokuwa amewasilisha taarifa hiyo ni kwamba taifa la Tanzania liko salama, lakini kuna baadhi ya watu wanaona wivu na taifa letu hili la Tanzania, wameamua kuweka mradi huu hapa na kuna watu walilipwa. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan bado akaendelea kwa kusema, akasema kwamba wapo waliolipwa ili kuharibu sifa na alama ya nchi ya Tanzania, lakini kuna wale hawajalipwa ila walifuata mkumbo, lakini kuna wale ambao hawakufuata mkumbo ila majanga yalivyotokea ikasababisha hatari kwao. Unaona bwana. Kwa hiyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akiongea na wazee tena akasema kwamba ni pamoja na vitu ambavyo vimetokea sio vya kibinadamu. Kwa hiyo hawezi kukubali mambo yaende tofauti, atafanya kila analoliweza kuhakikisha nchi inakuwa iko salama. Kwa hiyo Dr. Samia alisema kwamba hatokubali hata kwa mara moja Tanzania iweze kuharibiwa kama jinsi wanavyosema kwamba wale wanaoripoti kutoka mataifa nje ya Tanzania, wengine wako Ulaya kule, wanasema kwamba ilitumika nguvu kubwa zaidi katika kuhakikisha wanazuia maandamano hayo. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba kama wao waandamanaji au waliokuwa wanafanya mapinduzi, maana hayo sio maandamano, walitumia nguvu kubwa. Sasa sisi tukiwa kama dola, yani maneno ya Dr. Samia hayo, ni lazima tutumie nguvu kutokana na uwezo wa maandalizi ambao walioandaa. Kwani nyinyi watu wa nje mlitaka kuona kwamba taifa hili mpaka linazulika, na tunawaangalia tu wale watu ambao walikuwa hawaandamani kwa mujibu wa katiba yetu sisi hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haisemi kwamba watu waandamane kwa design hiyo, bali inasema katiba watu wakamate mabango, wasindikizwe na kiutaratibu, waende wakaombe maandamano, waende na mabango, waeleze dhima na dhamira ya kufanya hayo maandamano. Lakini pia tena wakati akiongea Dr. Samia Suluhu Hassan na wazee, akachomekea kidogo kautani, lakini alikuwa na maana nzuri tu kwamba siku zote mwanamke mzuri ndio anayegombaniwa. Ukumbi mzima wa wazee wakabaki wakicheka. Alisema Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mataifa ya nje huko yanatamani uzuri wa nchi yetu, ndio maana hata mwanamke mzuri anagombaniwa na majibaba. Kwa hiyo taifa letu hili ni zuri, ndio maana hata mataifa mengine kule nje yanaona ni kama vile hatukustahili sisi kuwa katika taifa hili. Kwa vile vitu vyote ambavyo tuko navyo wanavionea wivu. Dr. Samia akaendelea kwa kusema, akasema kwamba hapo zamani tulikuwa hatupigi vita na mataifa mengine mbali kwa sababu tulikuwa bado hatujajipambanua kama sisi ni matajiri. Hivi karibuni Tumeanza kujipambanua kwamba sisi ni matajiri, ndio maana hata wao wameanza kuona maendeleo tunayafanya wenyewe kupitia maliasili ambazo tuko nazo, ikiwemo utalii. Tunautangaza vizuri na watu wanakuja kabisa, wanakuja kufanya utalii. Lakini pia tumetumia miundombinu yetu ya bahari, maziwa, ambapo unaweza kufanya miradi mikubwa na midogo kupitia vitu vya asili vya kwetu. Naona bwana, na ile amani tunu yetu wanataka kuichafua ionekane Tanzania sio nchi salama. Lakini Dr. Samia Suluhu aliendelea kwa kusema, japokuwa hajawataja majina, lakini alisema kwamba wapo watu aliwatoa Ubelgiji, aliwatoa nchi za mbali, walikuwa wakihangaika, walikuwa hawana pesa, walikuwa hawana maisha, wakamuomba mheshimiwa, tusaidie tutoke. Kuna wakati Mheshimiwa Rais alisema kwamba alivyokuwa nje huko aliwakuta wanahangaika na njaa, akabidi awapatie hata zile fedha alizopewa yeye kwa ajili ya kwenda survey kule alikokwenda, pesa za kutumia masuala ya safari akawapa, lakini pia akawaambia njooni tukae tuongee tuzungumze, tuwe kitu kimoja, hili taifa la Tanzania ni la kwetu. Basi aliwaruhusu na akawafutia kesi. Lakini sasa ule mkono wake wa rehema, kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, aliyofanya rehema kuwaokoa watu waliokuwa wanahangaika, hao hao ndio wamekuwa chanzo cha kumlipa mabaya. Yeye kama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliapa kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa mujibu wa kiapo chake kwamba atailinda, ataitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anachokifanya ni kuilinda, kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia hakuishia hapo, aliendelea kwa kusema. Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba kama mahitaji yao wanayoyataka ni pamoja na kubadilisha katiba, basi hilo swala mbona yeye lilipokea na akaunda tume na ahadi zake wakati anagombea kiti cha urais awamu ya sita, awamu ya pili, kipengele cha pili katika awamu ya sita, alisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo atakavyoanza navyo ni hivyo. Sasa vurugu mechi kama hizo zimetokea, amani kama hivyo imevurugwa, ni mchongo. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema mbele ya wazee kwamba kupitia tukio ambalo limeendelea alijifunza vitu vingi sana. Hivyo wao kama serikali wametambua kwamba wazalendo ni wachache, wazalendo ni wachache. Hivyo basi kama wazalendo ni wachache, inabidi wawe makini sana, wawe makini sana katika kuhakikisha wanalinda tunu ya amani, tunu ya uzalendo. Na akawaasa wazee na kuambia kwamba kama malezi yangekuwa ni mazuri, msingi waruhusu vijana wenu waende wakaandamane. Sasa mliwaruhusu, mkiwazuia kwa malezi mazuri. Lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan alikazia kwenye imani za dini, akasema kwamba serikali kwa mujibu wa katiba, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini. Hivyo basi, lakini kuna wananchi ambao wana dini zao. Sasa katika hizo dini ambazo zipo, hakuna dini hata mmoja ambayo itakayoiongoza serikali kwamba eti dini ikisema iwe hivi basi hivyo ndivyo inakuwa. Dini fulani, dhehebu fulani, si ikisema hivi na hivi, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani na hakitakuja kiwezekane hata mara moja. Ni lazima kila kitu kiende kifuate sheria, kanuni pamoja na taratibu. Kila aina ya mipango, miradi lazima ifuate sheria. Maana Dr. Samia akasema tena, haki bila wajibu ni fujo. Mnaona bwana, na kilichofanyika siku ile ya Oktoba 29 ni fujo, sio haki ambayo iliyokuwa ikizungumzwa kwamba wanataka haki. Haki gani ya kuweza kuharibu miendo mbinu ya Tanzania? Ni haki gani ya kuweza kuharibu kila kile ambacho kilikuwepo katika Tanzania? Kuchoma eti vituo vya polisi, mnatafuta haki gani? Haki inapatikana huko ni kuchoma vituo vya polisi, kuchoma miendo kasi.
Kuchoma magari ya watu binafsi, magari ya serikali, kuchoma vitu vya watu, haki haiwezi kupatikana hivyo. Na akamgusia kidogo Mange Kimambi, maana kuna maneno ambayo aliyaeleza, unaona bwana, kwamba alikuwa ameplani kufanya maandamano Disemba 9. Sasa akawa ameshauri kwamba Mange eti tuahirishe mpaka tarehe 25 siku ya sikukuu. Serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia amesema serikali ya Tanzania iko tayari kuilinda nchi hii wakati wowote, kwa sababu wameshajua waliachia mwanya wapi. Hivyo pale pote ambapo walipoachia mwanya hawatoweza kukubali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepongezwa na wazee kwa spichi nzuri bora yenye ujazo, na ameyasema hayo kutoka ndani ya moyo. Yaani unamsikiliza mtu rais, unamsikiliza mpaka unasema kweli anaongea. Basi Dr. Samia Suluhu Hassan bado aliendelea kuwahasa viongozi wa dini kwamba wasizitumie dini vibaya katika mlengo wa kuweza kuipotosha watu, maana ukimpotosha muumini kupitia imani anakuwa ameijenga chuki rohoni. Hiyo ni tofauti kwa wanasiasa, wao waga wanatengeneza chuki kwenye akili, baadaye inafutika, lakini kwenye moyo unaishi milele. Hivyo wamewahasa viongozi wa dini katika majukwaa mbalimbali, wawapo misikitini, wawapo makanisani, wahubiri amani, wahubiri neno la Bwana, kwani hakuna neno la Bwana linalosisitiza kwamba vita, linalosisitiza maandamano. Hakuna kitabu chochote kinachohamasisha uvunjifu wa amani, uharibifu wa mali, kukatisha maisha ya watu bila hatia yoyote. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu ameyasema hayo akiwa ndani ya ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Bana, nadhani hiyo inakutosha na umeshiba kweli kweli. Sasa maoni yako ni yapi kupitia speech ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Bana, mimi nikwambie tu kwamba asante kwa kutega sikio lako na kuweza kunisikiliza. Nashukuru sana, lakini pia kwa pamoja tuseme kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Bye bye.